Niwaambie ukweli na Mungu atawasaidia.
Let me tell you the truth, and God will help you.
Watoto ni baraka.
Children, it's a blessing.
Ndoa ni baraka.
Marriage is a blessing.
Ndoa yako haiwezi kufananishwa na hela yoyote.
Your marriage can never be compared to any money.
Haiwezi kufananishwa na mali yoyote.
Cannot be compared to any worth.
Haiwezi kufananishwa na nyumba yoyote.
Cannot be compared by any house.
Sema amen.
Say amen.
Ndoa ni ya thamani.
Marriage is very valuable.
Wakati mwingine
Sometimes
tunaluka sana moyoni. Tunalukia sana moyoni.
we jump in our hearts.
Sema amen. Kuangalia vitu, kuangalia nyumba, kuangalia watoto.
Say amen. To look at things, to look at houses, to look at children.
Ni wa thamani watoto.
They are very valuable children.
Vitu ni vya thamani.
And things are valuable.
Lakini ndoa yako ndio cha kwanza.
But your marriage is the first thing.
Sema amen.
Say amen.
Ninasema hivyo kwa sababu kuna ndoa zingine zimevunjika
I'm saying this because others are divorced because of wealth.
kwa sababu ya mali. Hebu sema mali.
Say possession.
Sema mali.
Say possession.
Mwanamke anapochumbiwa na wanapooana,
When a woman is engaged and when they get married,
unakuwa mwanamke, unakuwa mke.
you become a woman. You become a wife to have a husband.
Ndio maana mwanamume anakuona unafaa kuwa nani?
That's why he saw you to worthy to be a wife.
Sema mke. Sema amen. Na mpaka sasa nataka kujiamini wewe ndio mke.
Say amen. Trust yourself that you are her wife.
Sababu hata kama umesikia kuna kitu chochote kinaendelea, angeweza kuwaleta hao hapo ndani, lakini wewe ndio mke.
Even if you, when you hear something is going to change, he could have brought them there, but you are the wife.
Mpaka leo nina uhakika mume wako hajaona mke mwingine, ni wewe.
Until today, I'm sure your husband have never seen another wife but you.
Na kama alivurugwa hapo katikati atarudi.
And if he was distracted at the middle, he will come back.
Kwa jina wengi anapoolewa anakuwa honey, sweet, mpenzi, anakuwa ni mke.
In the name. A lot of people, when they get married, baby, you become a wife.
Lakini ukishaolewa unabadilika, unakuwa polisi,
But when you're married, you become a policeman.
unavaa kofia,
You have a heart.
unakuwa bodyguard.
You become a bodyguard.
Sema amen.
Say amen.
Unaanza kulinda nani anasogelea.
You start protecting who is coming near.
Unabadilika, sio polisi tena tu,
You change not to become a police only.
unakuwa hakimu.
You become a judge.
Ndoa yako haihitaji hakimu,
Your marriage does not need a judge.
haihitaji polisi, inahitaji mke.
It does not need the police. It needs a wife.
Amenielewa?
They've understood me.
Nasema ndoa yako au mume wako hahitaji polisi, hajaoa hakimu, ameoa.
Your marriage or your husband does not need a police. He's not married to a judge. He have married to, say out loud,
Sema kwa sauti, ameoa nani?
who?
Sasa muulize jirani yako, wewe ni mke, ni hakimu, ni polisi?
Ask your neighbor. Are you a police, a wife, or a judge?
Ulikuwa wapi? Nyuma, nyuma geuka.
Where were you? Turn around.
Inua mikono.
Lift up your hands.
Mbona shati lina rangi hili?
Why your shirt has these colors?
Mnong'oneze yako, mwambie chumba chako kisiwe mahakama ndogo.
Whisper to your neighbor, your room should not be a court.
Chumba chako kiwe paradiso ya mapenzi.
Let your room be a paradise of love.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hello.
Hello.
Unamsubiria kama polisi.
You're waiting like a police.
Na ukishaikuwa hivyo katika ulimwengu wa roho, unakuwa umevaa magwanda kabisa bila wewe kujijua na kofia.
And if you become that, and the spiritual realm, you have already the thing without you knowing, and the cart.
Haya ninayokuambia, nimekutana na watu wengi ambao nimewashauri na ndoa zao zimepona.
This is what I'm telling you. I've met a lot of people that have advised them and their marriage are healed.
Sasa baada ya kuongea na mmoja, ninaongea na nyinyi wote.
Instead of speaking to one, I speak to all of you.
Na haitachukua miezi au mwezi, wengine mwezi ujao mtakuwa na shuhuda za ajabu.
It won't take a month or months. Others next month. You have a wonderful testimonies.
Huyo huyo jamaa ambaye anakupiga ataanza kukubeba kwenye gari, anakuleta hapa.
The same guy that is meeting you will start carrying you and bring you here.
Ataanza kukuletea vitu ambavyo kuna tamaa unaviomba akupi.
He'll start giving you things that you were asking and he was not giving it you.
Mwanaume yuko tofauti.
The man is different.
Unaweza kuwa unamuomba kitu hakupi, lakini kuna mahali akienda wala haombi, anatoa.
You can ask something, they don't give you. But they are they go. They are not even asking. They just give.
Na anasema zingine ziko huko.
And they say others are here.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unapambana na hasira zako.
You are fighting with your anger.
Na ukisikia kuna mahali ametoa, unasema wewe ni mwanaume la aina gani?
And if you hear somewhere he gave, this is what kind of a man?
Hello, ni mwanaume ila mahesabu.
Hello. He's a man, but calculations.
Umezidiwa mahesabu mahali fulani.
They overcome you with calculations somewhere.
Hello. Kwani wangapi ambao baada ya kuwafundisha hapa na kuwaombea, mume wake alikuwa amuonyesha hata hela, sasa anamkabidhi akaunti yote.
How many after teaching you, their husband was not even showing money. Right now they give the whole account.
Fanya mume wako akuamini.
Do you make your husband trust you?
Mwanaume, niwaambie si kila mwanaume anatafuta mtu atakayemwamini.
A man, let me tell you a secret. Every man, they are looking for a person that can trust them.
Na mwanaume kumwamini mtu
And a man to trust someone
sio wewe kumwambia mimi ni mwaminifu sana.
is not you to tell him that I'm faithful.
Ni mahesabu tu.
His calculations.
Anaweza kaamini hata jitu ambalo halifai, ila tuenda na mahesabu.
They can even trust a person who is not worthy, but they went with calculations.
Sema amen.
Say amen.
Hello.
Hello.
Mwambie jako mwanaume kudanganyika ni sehemu ndogo tu.
Tell your fellow that a man to be lied of is very easy.
Mwambie tena. Na wengi wengi mnaonisikiliza, haitapita siku mbili, wiki mbili.
A lot of you who are listening, it won't pass the 2 weeks.
Haitapita wiki mbili.
It won't pass by 2 weeks.
Wengine wenu mume wako atakufanyia kitu hajawahi kukufanyia.
Others, your husband, you will do something that you have never done.
Jenga moyo wa kuaminika.
Build a heart of being trusted.
Moyo kwa mwanaume kuaminika, cha kwanza lazima ujue kukuoa amekupenda.
A heart to be trusted by a man. First thing you must know, to marry you, he have loved you.
Mtengenezee moyo
Make a heart of trusting you.
wa kukuamini. Sema amen.
Say amen.
Sema kuniamini.
Trust you.
Nasikitika kusema kuna wengine katikati yenu
I'm sad to say at the midst of you there are others.
mpaka mume wako anajua wewe ni mwizi.
Even your husband knows that you are a thief.
Yaani anajua wewe ni nini?
He knows that you are a thief.
Mwizi. Mbaya sana.
It's very bad.
Sema amen.
Say amen.
Sasa kama mume wako hakuamini, unataka nani akuamini mwingine?
If your husband does not trust you, who else do you want them to trust?
Na unalazimisha akuamini.
And you are forcing him to trust you.
Na ameshajua wewe ni mwizi.
And you have known already you are a thief.
Usilazimishe.
Do not force.
Tengeneza mazingira ya kuaminika.
Make a way of you being trusted.
Si ndio?
Is it?
Tengeneza mazingira ambayo atakapokuona.
Make environment when they see you.
Wengine wanasema mwanaume wangu ni baili sana. Wapo baili na unajua.
My husband is shorthand, but others, because they don't trust you.
Lakini kuna mwingine kwa sababu hakuamini. Nataka kuamini.
I want him to trust you.
Kama umetoka kwenye mafundisho haya, nenda kajenge msingi wa kuaminiwa na mume wako.
If you came out of this teaching, build the foundation of being trusted by your husband.
Mpaka kwa sababu atamwamini nani? Wewe ndio mama watoto.
Who else can he trust? You are the mother of the children.
Wewe ndio mama watoto wake.
You are the mother of his children.
Akiondoka hakuna mwingine wa kuangalia watoto wake kama wewe.
If he leaves, no one else will look at the children like you.
Na wengine sio kwamba ni katili,
Others, it's not that they are rude, but he's weighing out your mind.
ila anapima akili yako, anajaribu kuangalia, anasema sidhani.
He's trying to look. I don't think.
Na ni mbaya sana mwanaume akaanza kutafuta msaada wa kumwamini mtu wa nje.
And it's very bad when a man look for somebody else outside to trust.
Usichukie, ukichukia utapoteza zaidi.
Do not be angry. If you be angry, you lose more.
Tafuta hesabu za kurudisha moyo wake
Look for the calculation to return his heart, to trust you.
akuamini wewe. Watu wa Mungu, sasa kama mwanaume anakuamini mpaka mambo yake, unaelewa?
People of God, if the man trusts you in these things, his things, you understand his private things.
Unaelewa mambo yake? Unaelewa mambo yake? Sema amen. Hello. Vipi hela?
How about money?
Vipi uchumi?
How about economy?
Sema amen.
Say amen.
Nataka uwe na mahesabu.
I want you to have calculations.
Umkunje mpaka akunjike.
You strike him until he,
Hello. Mwanaume mwenyewe katili nitalikunja.
I will say somewhere, but when they cover him,
Kuna mtu mahali akimkunja. Kuna mahali kama umeshindwa mahesabu, kuna watu ambao mahesabu yao utasema wametumia dawa, lakini sio dawa, ni mahesabu.
there is somewhere, if you lack calculations, there are people that their calculations, you say they use medicine, but it's not medicine, not sham, it's calculations.
Wewe kwa sababu umeridhika kwamba ni mume wangu, wenzako kwa sababu bado wana mahesabu ya kumvuta, wanahesabu kali.
You know that he's my husband. Others, because they have calculations to draw them near, they have sharp calculations.
Sema amen.
Say amen.
Muwe na amani, muwe na amani. Mwingine alikuwa akirudi nyumbani tu mwanaume
That's when the man returns home.
Saa hiyo hata kabla hajakula chakula anaambia mke wake naondoka hata kama ni usiku.
Even before they eat. Until husband or her wife, the head is not okay.
Yaani kichwa kinawaka, anataka kurudi mahali. Kwa sababu amepita huko akakuta maneno sweet, honey, anafanyiwa massage ya miguu, alafu mara kichwa.
He find there, he find sweetie, honey, and they are massaging the legs and the head.
Sema amen. Mwanaume ni kama mtoto anadeka.
A man is like a baby.
Anapenda mahali pa kudeka lakini hana.
They like a place to be comforted, but they don't have.
Anakuta mmeoana wote mangangari.
All of you, you are strong.
Sema amen.
Say amen.
Mwambie zako mdekeze mume wako, atakudekeza na wewe.
Tell your neighbor, comfort your husband, he will comfort you too.
Wewe unasema jitu lenyewe kubwa lina ndevu, linataka kudeka.
They want to be comforted.
I'm telling you.
Nakwambia.
Jamaa alikuwa asikia, akishika anarudi.
They don't feel like they go and sleep there.
Anasema anakuja anaenda huko analala huko na. Kwa sababu gani?
Why?
Akifika huko sweet honey, massage kidogo, sijui tangawizi ya moto.
When they reach there, sweet honey, small massage, a hot ginger.
Anafika kwako, ulikuwa wapi?
If I, where were you?
Mbona umechelewa?
Why are you late?
Endelea kuwa na kusimama kama polisi kwamba wewe ndio mwenye haki zote. Huwezi kuzilinda huko nje.
You cannot protect them outside.
Unahitaji mahesabu.
You need calculations.
Ulikuwa wapi? Oh, vua nguo.
Where were you?
Vua nguo, kaoge.
Take off both. Go and shower.
Kwanza unatoa harufu mbaya.
You are stinking. Oh.
Mwenzako hata akisikia harufu mbaya unanukia eh?
You smell good.
Kwani hujasoma upendo ustiri wingi wa nini?
Have you never read love covers?
Wa dhambi. Hata harufu kama mbaya inakuwa nini?
Even when there is bad smell, it becomes good smell.
Nzuri. Shangaa unanuka harufu gani wewe? Maana ulishajiandaa.
What smell are you? You already prepared yourself.
Ulishaanza jiandaa kuwa hakimu.
You started preparing to be a judge.
Ndoa haipo tena.
There is no marriage.
Ulishajiandaa kuwa polisi.
You have prepared yourself to be a police.
Ndoa haipo tena.
There is no marriage.
Lakini ukirudi kuwa mke, ndoa iko salama sana.
But if you return and be a wife, the marriage will be safe.
Sasa mbona apostle kama anatugandamiza sisi?
Apostle is like he's pressing us.
Si ukumbuke ulivyochumbiwa ulikuwaje?
Remember when they propose to you, how will you be?
Si ndio? Ulivyochumbiwa mahesabu ulikuwa unayatumia.
When you propose, you were using calculations.
Sema amen.
Say amen.
Kabla hujakutana naye, akikwambia leo nakuja, unanunua hata kama ni ile perfume ya kwenye chupa za plastiki.
Before you meet him. If he tells you today I'll come, that you buy even that perfume and spray.
Unapuliza. Unalaza nywele zako.
You take well your,
Hata kama ulikuwa hakuna hii hakuna hizi nini saruni.
even when you don't go to saloon,
Zamani ulikuwa unaweka nywele za ile za kuchoma kwenye moto, si ndio?
burning the fire,
Unaonana mchumba wako leo.
and you go see your fiance.
Kama maziwa yamelala unahakikisha unayasimamisha, unaweka vizuri.
You make sure you make boobs.
Hallelujah.
Hallelujah.
Halafu ndio unahakikisha unanukia unuki.
You make sure you smell good. You are not stinking.
Chunguza ulivyokuwa wakati mchumba na sasa hivi.
Say how you were when you are a fiance now.
Sasa unajua sasa hizi nimezaa, maziwa yamelala, kuna shindilia.
You know, now I have children. My breast, they are not good. There is.
Wewe unaacha tu umeachia huko hapo anamwaga maziwa huko.
You just leave them there full of milk.
Kuna mengine siwezi kuongea hapa.
Other things I cannot talk here.
Mwanaume ni mbovu kwenye macho.
A man is over in the eyes
Kwenye nini? Macho na kunusa.
and smiling.
Mwanaume mwenyewe anaweza siwe msafi, lakini anataka mke wake awe nini?
A man cannot be clean, but they want their wife to be clean.
Msafi. Yeye mwenyewe anavaa shati lenyewe limeinuka sijui kona huko na lakini hataki kibovu.
They don't want something bad.
Nenda hata mtaani wanaofukuziaga wanafanyaga mambo ya uhuni huko mitaani.
Go even in the streets. They're doing,
Unakuta jamaa limetoka kubeba magunia.
if I a guy from the they shared a lot of money.
Shati limechanika, hela alizopata ni nyingi, ametoka kubeba kufanya kazi za nguvu.
They were Will work hard and he's sweating.
Na jasho linamtoka, lakini hataki mtoka jasho mwenzake.
But they don't want the one who is sweating too.
Aenda kutafuta yule kinachowaka.
They want to go and search for a light and look.
Anaangalia. Yeye ametoka jasho, lakini hataki kinachotoa jasho.
They are sweating, but they don't want something that is sweating too.
Unanielewa?
Do you understand?
Nisiendelee mimi. Utapona leo kwa jina la Yesu.
You'll be healed today in the name of Jesus.
Sema ya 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 ya.
Say yeah, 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 yeah.